Haya, mgeni wetu watatu leo ni Masterpiece. Ha, Samir. Anasema Samir amekusifu sana, anasema sijui jamaa ana mwanzo wa.
Namuona. Ngoja nione hii bwana, ndugu yangu. Mbona unatutisha hivi?
Ah, bras, unajua.
Meuka hivi kidogo tu.
Madini humu.
Ah, eh?
Hii ni real diamond.
Eh?
Ni real diamond.
Gani ile?
Yeah, ni almasi ya ukweli hiyo.
Zote hizi nauliza.
Yeah, real diamond.
Kabisa?
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Ah.
Karibu sana bro.
Asante sana bra.
Mambo yanakwendaje?
Mambo freshi, kukaza tu.
Kaza, mambo yanakaza sana.
Kukaza tu.
Unapiga pamba sana.
Ah, usafi tu.
Kuna watu wanasema kwamba unapiga pamba sana kama Diamond Platnumz. Unazungumziaje hilo?
Mi na style yangu kivyangu yani.
Mm.
Napenda tu yani kukua tu kama mimi yani sikopi, yani siigizi mtu yote.
Mm.
Yeah.
Na sasa kama wewe ni msanii wa gospel na unajua kuna ile kizazi, hata kuna watu ambao mwanzo nitauliza kama you don't mind umri.
Mm.
Samir, unajibu hiyo basi.
Mm. Jibu kwa sababu wewe mdogo sana.
Maanake ulianza kuimba ukiwa mdogo sana.
Ulianza kuimba ukiwa how old?
Eh.
Nilianza kuimba nikiwa 15 years.
15.
Nilitoa single yangu ya kwanza nikiwa form 1.
Form 1.
Yeah. Nika take break alafu nikarudi after high school 2015 till now.
Till now.
2015 to now
2016 ndo nilitoa song yangu after high school.
after high school. So kwa hivyo imekuwa kama miaka 6.
Yeah.
Miaka 6 sasa tuseme uko na miaka 21.
Bas.
Ah, bado mdogo.
Samir nakwambia hesabu uko tu sawa.
Ulikuwa mzuri hesabu.
Na sasa tukikuangalia kama alivyosema, kuna watu ambao wanasema unavaa kama Diamond, ambao unafuata mtindo ule wa Diamond. Na tukiangalia hata nywele yako rangi ya nyekundu, bling bling hapa na pale. Ukikwenda pale kuimba kanisani, wazee wanasema vipi? Ama hata unajua kuna maanake kanisani kuna watu wa umri tofauti, kuna watu wadogo, kuna wale wa makamo.
Yeah. Yeah. Gospel si kuvaa. Gospel huwezi semekana we ni mtu fulani ama huwezi judge mtu kulingana na venye amevaa. It depends na inategemea nini anatoa kutoka ndani. That is gospel. Ina depend mtu akwaje. Kitu anatoa, content anatoa ndio inamaanisha kama anaimba gospel ama haimbi gospel.
Ama mnalazimika kuvaa hivi ndo kama ni vijana waweze kuwakubali?
Samir alivyosema mimi nina miaka 21. Mimi bado mchanga. So lazima nikae kama kijana, unaelewa?
Ukakaa kijana.
Ukae kama kijana.
Lazima nikae kama kijana. Ikifika miaka 35 kidogo nitanyoa, nitaanza kuvaa vitu zingine.
Utabadilika.
Sasa kuvaa kaki.
Nabadilika.
Unakwenda, unasema unakwenda na umri wako.
Yeah.
Aha.
Waniruhusu tu.
Wakuruhusu.
Wakuruhusu tu.
Waniruhusu tu.
Ni kitu kizuri sana.
Na wewe unashiriki wapi? Kanisa?
City Lighters iko hapa Nairobi Cinema under Pastor George. Yes.
Ni kitu kizuri sana kwa sababu wakati unaanza mziki ulianza ukiwa umri mdogo.
Yeah.
Turudi nyuma kidogo. Wazazi wako walikuchukuliaje? Walikusupport ama walikuwa wanakuambia uache kwanza usome?
Mimi mamangu amenisupport sana kutoka day one. Hata ndo alini encourage niende studio. Nikaenda studio nikarekodi wimbo ya kwanza ilikuwa Mihadarati sababu nilikuwa naishi Kisauni kwa mateja Mombasa.
Kwa mateja. Oh, Mombasani. Umetokea Mombasani? Ah.
Yeah, nimelelewa Mombasa. Nimezaliwa Mwingi nikalelewa Mombasa.
Mm.
So mamangu akani encourage sana na my grandmom ndo akanilipia song yangu ya kwanza.
Mm. Mm. So, mm.
Yes, so alinisupport sana.
So,
Na ukianza kuimba ulikuwa unaimba bado nyimbo za Injili?
Mi kutoka day one, mi nimekuwa tu nimelelewa na mambo ya kanisa, so mambo hizi zingine sija.
mm. Kuna hiyo wimbo wa kwanza ilikuwa inaendaje ile?
Akikupiga right yo, mupe na left yo.
Aha. Ulikuwa mdogo sana.
Yeah.
Alafu ulikuwa pale na DK.
Bas.
Alafu na msanii kama DK anagonga vichwa vya habari kwa story ambazo sometimes kwanza umeshaongea na DK tangu ile story yake igonge vichwa vya habari?
Yeah, of course ni mtu amekuwa na mimi kutoka nianze muziki.
Mm.
So tunaongea.
Huwa mna encourageana, huwa mnasema labda kama mmekosea hapa kama wasanii wa gospel, huwa mnarekebishana ama mnasaidiana?
Kusema kweli Samir, sisi pia ni wanadamu na ile makosa watu wengine wanaweza fanya ndio pia sisi tunaweza bahati mbaya tunaweza fanya, unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu sisi si malaika ama sisi si unaelewa?
Mm.
So kitu yote tu inaweza happenia mtu yote.
Mm.
So naweza sema kama imemtendekea ilitendeka na
Mm.
Itamtokea mtu wote.
Inaweza tokea mtu yote.
Mtu.
Kuna jambo hapo Samira ambayo alitaja, anasema kwamba yeye ni mzaliwa Mwingi lakini alilelewa Mombasa, na akasema ni Kisauni, na akasema kuhusu mihadarati.
Yeah.
Na ni jambo ambalo vijana wengi wanapitia kule Mombasa kujihusisha na mihadarati. Sasa ikawa vipi wewe kama navyokuona ukaamua kuingia katika nyimbo za Injili na ukajiepusha vipi na mihadarati, na utaambia nini vijana wale ambao wamejihusisha na mihadarati?
Inaanzaga mwenyewe, inaanzaga kwanza na wewe mwenyewe. Unaelewa? Tunaweza kupea mawaidha zote za hii dunia mzima, lakini kama hujaamua hauta change, unaelewa?
Kweli.
So inaanzanga na mtu mwenyewe binafsi. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeamua, I knew what I wanted, nilijua nataka nini, nilijua nataka kufanya muziki. So nikiwa Kisauni nilikuwa shule, so nikasema ni sawa nitamaliza shule, nikimaliza shule.
Ulikuwa na malengo yako.
Ulikuwa
Yeah. So usifanye mtu yote adetermine maisha yako ama rafiki zako adetermine kitu utafanya, kwa sababu kila mtu atahukumika kivyake. Si sababu wewe umenifanya nifanye kitu fulani, sasa siku ya mwisho tutakuwa pamoja.
Lakini je, kuna watu ambao labda marafiki, unajua wakati mwingine unaweza kuwa na marafiki na wanakuja na kukuambia Masterpiece, jaribu tu hii kidogo, hakuna kitu kitakufanyikia, ni kidogo tu sana, wewe nini.
Yeah.
Na ukitaka kwenda kupiga mziki, na hasa wasanii pia wakati mwingine unaambiwa ukitaka kufika kwenye stage, unajua ukifika kwenye jukwaa watu
Kabisa, kabisa.
Yeah.
ni wengi sana.
Sana.
Na kama ulivyosema nyinyi ni binadamu, unashikwa na ile uoga. Wakati mwingine wanakuambia ukitaka kutoa ile ngoma yako nzuri sana
Uoga.
Yeah.
ama ufike kwenye jukwaa, piga tu moja.
Mzuka.
Kuna watu kama hao ambao walikuapproach wakakuzungumzia.
Of course nimesoma na wahuni mimi, nimeishi na wahuni, but sijaifanya vitu kaa hizo. Si sababu ati mimi ni perfect, a. Kwa sababu sikutaka, mimi mwenyewe sikutaka. Unaelewa? So ni clique ya watu, ni watu, the kind of people you entertain in your life, na circle ile pia una entertain. So if you entertain such people, utajipata usha pole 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 pole.
Pole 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 umeingia katika
Na huko mtaani wewe mwenyewe unazungumzia vijana, umechukua jukumu la kuzungumzia vijana.
Yeah. Tunaanzisha initiatives kadhaa, tunaanza program za ku advise vijana. Tunataka pia tuende ma children's home pia tupatie watoto hopes. Tunataka tuende hospitali pia.
Hopes na vitu kama hivyo.
Yeah, na Mungu pia asaidie watu wa Turkana.
Kitu kizuri sana. Tukikuja kwenye nyimbo zako ambazo umezitoa hivi karibuni, Fresh, Confidence, tunaona pale kuna songwriter Moji Short Baba.
Yeah, fresh, yeah. Confidence. Yes. Yeah.
Hebu tuambie hiyo partnership. Wakati mtu anakuandikia nyimbo, inamaanisha kwamba hizi nyimbo ambazo ukiziuza kuna royalty inaenda kwake. Moji Short Baba ni yule msanii ambaye yuko kwenye Kelele Takatifu, yule tulikuwa naye yule amekuwa akimwandikia nyimbo.
Yeah.
Je, kuna partnership kati yenu? Sababu si wasanii wengi wanaandikiwa nyimbo wanakuja waziwazi. Wewe ni mmoja wa wasanii ambao nimeona kwanza unakuja ukasema nimeandikiwa nyimbo.
Yeah. Yes.
Manake unapata wakati mwingine ilipo hit ndio unasikia mtu anasema nilimwandikia yeye, manake
Yeah.
Bas.
ulificha
Yeah. Kitu ya kwanza, Moji ni kama ndugu yangu mkubwa.
Big up Moji, jamaa fresh sana.
Yeah, big up Moji mazee. So Moji amenishika sana mkono kwa hii safari yangu. So siwezi sema anafaidika sana, but ananisaidia kama ndugu yake mdogo, ndugu yake mdogo.
Anakusaidia kama ndugu yako. Oh, kwa hivyo haumlipi chochote.
Unaelewa? Yeah, but sasa mtu mwingine akienda pale hatari, itabidi atoboke hela.
Atoboke hela.
Yeah.
Wewe utoe chochote.
Ah, si tunaelewana, sisi tuna dili zetu sisi.
Ya ushikaji. Ya ushikaji.
Tuna dili zetu.
Labda kabla hujamalizia malizia, nikiangalia pale Instagram yako, ukipost picha watoto wa kike wanasumbuka pale sasa.
Yeah.
Mbona unaangalia chini sasa?
Sasa wewe Samir, kwa unataka nani wasumbuke?
Je, uko na mpenzi?
Si lazima wao tu ndio
Ah, basi tumalize kwa sababu hiyo swali ulikuwa unajua uko na mpenzi.
Kuna dada mmoja sana mimi namlike sana.
Anaitwa nani?
Anaitwa Huddah.
Huddah Monroe.
Yeah.
Huddah basi. Unamlike kama dada ama unamlike kama crush?
Mimi naweza sema kama crush kwa sababu ni wanawake sana wachache sana wako kama yeye. She's a very smart woman na mwanaume kuwa na mwanamke smart kama hivyo, basi maisha yako pia iko sawa.
Iko sawa?
Yeah.
Tuangalie ile kamera, Huddah anakuangalia.
Ibele.
Zungumza naye basi.
Ibele.
Hii hapa.
Yeah, ongea na Huddah basi pale.
Huddah, mahali popote ulipo, mimi ni msanii wa kizazi kipya wa injili na nakufuatilia sana, nitakuombea sana na nitakupeleka kanisani, utaokoka.
Amen.
Yes.
Na Samir naelezwa hakuna mahali perfect kwa kumalizia ila hapo tu.
Hapo kameisha.
Hapo kabisa Masterpiece, asante sana kwa kufika hapa, na tunatarajia kwamba katika siku za usoni utakuwa unatoa ngoma baada ya ngoma na kukutakia kila laheri.
Asante pia. Yeah. Nashukuru sana Samir, nashukuru sana
Asante. Asante.
Anytime.
pia.
Uzidi kufuatilia katika mtandao @masterpiece_, sio?
@masterpieceking_.
@masterpieceking_.
Yes.
Safi kabisa.
Yeah, man.
Asante.